Kesi ya kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X inayomkabili mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Willibrod Slaa mwenye umri wa miaka 76 itatajwa leo Jumatano, Februari 19, 2025 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Dr. Slaa anadaiwa kutenda kosa hilo chini ya kifungu cha 16 cha Sheria ya Makosa ya Mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Kesi hiyo ambayo inasikilizwa na Hakimu Mkazi Mkuu Beda Nyaki imetajwa leo Jumatano, Februari 19, 2025 katika mahakama hiyo kwa ajili ya kutajwa na kuangaliwa iwapo upelelezi wa shauri hilo umekamilika au la. Hata hivyo, Hakimu Nyaki kwa sasa yupo likizo, hivyo kesi hiyo itatajwa na hakimu mwingine. Vilevile, wakati kesi hiyo inaitwa kwa ajili ya kutajwa mahakamani hapo, tayari Mkurugenzi wa Mashtaka nchini Tanzania amewasilisha kusudio la kukata rufaa Mahakama ya Rufani kupinga uamuzi uliotolewa Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam ambao ulielekeza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kushughulikia suala la dhamana la mwanasiasa huyo pamoja na mambo mengine. Notisi hiyo ya kupinga uamuzi huo iliwasilishwa Mahakama ya Rufani na kusajiliwa katika mfumo Januari 30 mwaka huu na sasa inasubiri kupangiwa jaji kwa ajili ya kusikilizwa. Kutokana na DPP kuwasilisha kusudio hilo la kukata rufaa, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa sasa haitaweza kuendelea na kesi ya msingi hadi hapo Mahakama ya Rufaa itakaposikiliza rufaa iliyokatwa na DPP na kutolewa uamuzi, ndipo kesi ya msingi itaendelea Mahakama ya Kisutu. Kwa hali hiyo, kwa kuwa mshtakiwa yupo rumande kutokana na upande wa mashtaka kuweka zuio la dhamana dhidi yake, kesi hiyo itakuwa inatajwa kila baada ya siku 14 katika Mahakama ya Kisutu kama sheria inavyoelekeza. Kwa washtakiwa ambao hawana dhamana, kesi zao zinatakiwa kutajwa mahakamani kila baada ya siku 14. Kesi ya msingi. Dr. Slaa anakabiliwa na kesi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025 yenye shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa kijamii wa X, zamani ukijulikana kama Twitter. Mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo chini ya kifungu cha 16 cha Sheria ya Makosa ya Mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Mwanasiasa huyo mkongwe anadaiwa kutenda kosa hilo Januari 9, 2025 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inadaiwa siku ya tukio, mshtakiwa kupitia jukwaa la mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, katika akaunti ya Maria Sarungi aliandika ujumbe uliosomeka kama ifuatavyo: Wakubwa wametafuna pesa. Nikisema wakubwa namaanisha Mwamba na Samia, na wala hatuna maneno ya kumung'unya, na kimsingi wamekubaliana. Suluhu Samia amekubali atatoa pesa. Suluhu Samia amekubali ataongeza nguvu ya pesa, ni dhahiri atatoa pesa. Hizo ni hela za Watanzania wanazichezea Samia na watu wake. Mwisho wa kunukuu. Pia ameandika katika akaunti ya maneno yaliyosomeka kama Samia toka muda mrefu hahangaiki tena maendeleo ya nchi, anahangaikia namna ya kurudi Ikulu, na namna yake ya kurudi Ikulu ni kwa njia hizo kama kumsaidia mtu kama Mbowe, wakati akijua taarifa hizo ni za uongo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.